Kama tulivyoongea hapo awali, nisiwapoteze sana muda wenu. Nimewaita hapa ili tuwekane sawa, tuweke mambo yakae sawa tu. Unajua tena wewe ni rafiki yangu sana, ni zaidi ya rafiki, nilikupenda kama dada, nilikuchukulia kama familia, lakini kwa hichi ulichonifanyia sijakipenda. Ulikuwa unajua jinsi gani ninavyompenda Derek. Ulikuwa unajua jinsi gani kila siku naumia kwa sababu ya Derek. Nilikuomba unisaidie kama mdogo wako, lakini cha ajabu eti nyinyi mna date.
Ngoja nikwambie Lalisa. Hapo kuna shida gani? Nafika mahali unaanza ku blame, unalalamika eh?
Derek, ni kipi ambacho ulichukua ukijui? Eh? Nimekufanyia mambo mangapi? Nimefanya vitu vingapi kwa sababu yako Derek? Inamaanisha ulikuwa huoni?
Kina Lisa. Ngoja nikwambie au nikuulize kitu kimoja. Hivi unaweza ukaufahamu moyo wa mtu kutokana na matendo?
Derek, matendo huwa yanajieleza sana kuliko maneno. Ni kitu gani ambacho umeshindwa kukielewa? Eh?
Lalisa, afu isitoshe. Hivi kwani kuna ubaya gani kama mtu ukimpenda rafiki wa rafiki yangu?
Ni kweli hakuna ubaya, na hii ni rafiki wa rafiki yangu. Ndicho ulichokifanya wewe. Hakuna ubaya, ndio maana nimewaita hapa ili muwe huru na mahusiano yenu, msijifiche fiche. Acheni kujificha, acha kujificha Tana.
Nalisa, alikuambia najificha kuhusu ya mahusiano ni nani?
Tana ulikuwa unajificha, ulishindwa nini kunirudia kuniambia imekuwa hivi na hivi? Kwa nini ujifiche? Au ulishindwa nini kunifuata kuniambia Lisa, right now I'm dating with Derek?
Wewe ulishindwa kujiongeza kwa mtu asiyekupenda.
By the way, tusigombane, tusichukiane. Mimi nampenda sana Derek, nilikuwa nampenda sana Derek. Kwa hiyo nakuomba mpende sana Derek, mheshimu sana Derek, mthamini sana Derek, usije ukamuumiza Derek kama ulivyomuumiza moyo. Ndio nishakwambia kitu ambacho hujakielewa.
Hey, kwani hichi kikao umekiita kwa ajili ya nini?
Nimewaita tuje kuwekana sawa, muwe huru na mapenzi yenu,
Namshangaa.
Sasa mbona
muacheni kujificha. Alafu na wewe Derek, nishakutoa kwenye moyo wangu.
it's okay.
So unaweza tu kuwa huru na maisha yako na Tana, lakini kuwa makini sana na huyu msichana,
Sawa. Sikiliza, sielewi mnamaanisha nini.
na hautaka uelewe.
Baby, baby, baby.
Baby my food.
Wewe ngoja nikuulize Nalisa, unahisi kwamba umewini kwa ulichokifanya?
Bado sijawini.
Kwa hiyo unadhani kwamba Derek ataweza kuniacha kwa maneno uliyoongea hapa ya shobo?
Akuache asikuache, mimi hainihusu, ila shoga yangu, kama ni vita umeianzisha wewe, mimi nafanya tu kuimaliza.
Yaani mpaka mambo ya Mau unataka kumwambia Derek ili uharibu nini ama unachokihitaji kutengeneza hapa ni kitu gani?
Tena hapo bado, yaani kama ni vita ndo vinaanza, yaani kama ni mvua basi hizi ndo rasharasha.
Bado kuhusu nini? Vita ndo vinaanza. Sasa nisikilize Nalisa.
Ulikuwa unanionaga mpole na kuchekea, ukaniona zombi. Shoga yangu, vita ndo vimeanza vya moto, hapa nimelianzisha tu, nasubiri kulimaliza.
Sasa nisikilize Nalisa, nikwambie, nikupe pole wewe unayepambana kwenye mahusiano na kwa mwanaume ambao hakupendi.
Una kingine? Nitasimama my dear.
Sikiliza nikuambie kitu kimoja Nalisa, umenisikia?
Upo?
Hujamaliza kwa lolote, sawa?
Hey, kwa kipi?
Ndo tayari kashakuwa mwanaume wako.
Hana mbele hana nyuma, nampeleka wapi?
Mbona ulikuwa unamlilia?
Wewe umeteseka. Ni kipindi kile my dear, mimi ndo nimemfanya wewe ukampenda.
Mbona ulikuwa unamlilia? Haya, ulichofanya ukatuita hapa mezani ni kitu gani?
Sikiliza wewe kikaragosi, nimewaita moyo huru, maana mmezoea kujificha.
Tuwe huru, kwani wewe ndo mwanasheria wa mahusiano yetu?
Wewe si mwizi, mwizi mwizi tu.
Muangalie mwizi peke yako.
Jitizame mwana kwenda usiyekuwa na mbele wewe. Mwanamke gani usijitambua? Mwanamke una wanaume kila kona, wewe si kama mdangaji tu kama wadangaji wengine. Nakwambia ndo vita imeanza, mshenzi mmoja. Mpuzi nini huyu? Wewe ungemkuta mchafu ungemtaka huyu. Kwa kisa umemkuta nimemsafisha basi kaonekana mwanaume, ndo mnamng'ang'ania. Ungemkuta mchafu ungemtaka. Nyoko. Tusiharibiane mood size. Vinywaji vyenyewe wanakunywa kunywa tu, kulipia yenyewe hawajui kulipia. Washenzi hao, sio hata na adabu. Hello.
Yes, hello mami.
Ya mambo.
Fresh. Niambie.
Safi, samahani kama nitakuwa nimekusumbua.
Usijali mami. Karibu.
Amna, nimekupigia tu nikwambie kwamba nimekubalia lile ombi lako.
Wow. Don't tell me.
Kweli uamini au?
Siamini. Ila unaweza ukaniambia wewe ulipo.
Sawa basi, utaniambia ulipo, mimi nitakufuata, wala usisumbuke kunifuata.
Nadhani nakumbuka kuna sehemu ambayo tulishakutana siku ya kwanza.
Aya, sawa basi, nakufuata sasa hivi.
Okay, wow.
Aya, sawa.
Okay, bye.
Itanipitia mwanaume, nitamfundisha.
Na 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 na.
Darky.
Señorita, mwenye macho ya kulegea, kasura kama mtoto. Eh, eh. Señorita, mwenye shepo la kuvutia, usiku silali popo. Uzuri ni kwamba nikipendacho ndo akipendacho. Uzuri ni kwamba kinguoni mimi ndo kikulacho, na yeye ndo jasiri wa moyo, wa moyo, ah. Na upendo ushanawiri, oyoyo, oyoyo, ah. My sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana, my sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana. I love you. I need you.
Da, mbona kama nimeruka majivu na kukanyaga moto. Maneno aliyoongea na Lisa yote yana mantiki kubwa sana. Hivi mbona sioni sababu kubwa ya kuwa na mahusiano na Tana? Kwanza ni muongo, pili anaonyesha ni penda penda. Kwa sababu kama aliweza kumwacha Mau, je, itakuwaje na mimi kwa siku za mbele? Itabidi niongee na Lisa vizuri. Ameonyesha na mapenzi makubwa sana juu yangu mpaka kuita kikao.
Ziggy, Mau yupo wapi?
Hiyo ndo salamu.
Ziggy, Mau yupo wapi?
Naona umemfuata mpenzi wako. Sikiza nikwambie, wewe ndo chanzo cha kumharibilia Mau maisha yake, na ulisababisha mpaka Mau alifukuzwa kazi kwa sababu ya mawazo.
Ziggy, lakini Mau ni mwanaume.
Sijui ulikuwa na lengo gani. Hivi unajua Mau alikuwa anashindwa mpaka kula chakula kwa sababu yako? Hebu chungulia hapo.
Naona kitanda na baskeli.
Hiyo inathibitisha Mau ameondoka kabisa hapa, amehama. Huu ndio ufunguo Mau alioniachia niweze kumpatia mwenye nyumba. Na hivyo vitu unavyoviona hapo, mwenye nyumba atajilipa kama kodi yake.
Okay Ziggy, nashukuru kwa kunipa hizo taarifa na kutakia wakati mwema.
Katia sura.